Inamhusisha BOAZ DANKEN, mwabudu halisi ambaye anafanya vizuri katika kiwanda cha gospel kutokea Rock City Mwanza. Anasema ya kwamba watu wote tuweze kutenga muda wa kusikiliza nyimbo za Injili kwa sababu ni mahubiri tosha kabisa, unahudumiwa kiroho na kimwili pia. Huyu hapa BOAZ DANKEN.
Na sasa karibu katika Gospel Stories.
Nataka nimshauri mtu ambaye hasikilizi wala hataki au hapendi au hatengi muda wa kusikiliza nyimbo ambazo watumishi wa Mungu amewapa. Nataka nimshauri kwamba, nataka nimwambie kwamba nyimbo hizi ni ujumbe kutoka kwa Mungu. Ni ujumbe kutoka kwa Mungu. Watu wengi wetu nyimbo hatutungi kwa akili zetu. Mungu huleta ujumbe wake duniani kupitia hizi nyimbo. Kwa hiyo ujumbe wa nyimbo au neno kupitia wimbo ni neno kamili kutoka kwa Bwana. Ni neno kamili kutoka kwa Bwana. Kwa kama unaposikiliza mafundisho, kama unapotenga muda wa kusikiliza vitu vyako vya muhimu, nilikuwa nakushauri sana, sikiliza pia nyimbo. Alafu kuna uponyaji mkubwa mno mno, kwa sababu hawa watumishi wanaoimba wametoka kwa Bwana na ni ujumbe kutoka kwa Mungu, kwa sababu mtu ameuombea wimbo, mtu wamefanya mazoezi, wameuombea ujumbe umetoka kwa Bwana, wameombea kibali kwa Bwana, alafu ukapitiliza na kupuuzia tu, haumtii moyo yule mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo nakushauri sana, nataka nitoe wito huu kwa watu wote ambao huwa wanapita tu nyimbo bila kusikiliza, kwamba Mungu akupe neema. Mtu akituma wimbo au mtu ukiona wimbo YouTube, sikiliza vizuri ujumbe wake, utaona ni nini idea, ni nini kiini cha wimbo ule kutoka kwa Bwana. Asante sana Kaboni.
Ni muhimu sana kuweza kutenga muda kusikiliza nyimbo za Injili. Hakika kuna kitu ambacho utakuwa unakipata. Asante sana BOAZ DANKEN.